Hii ni Knews Habari.
Na mmeona kumbe Chadema tulijaza mijitu ya ajabu sana mle. Wasaliti wa kina Yuda walijaa sana pale ndani, wanaopokea mishahara kwenye mfumo. Na tumeenda kwamba kaza tuzungushe ngumi, watu wameruka, wameenda kuanzisha chama ambacho ni bi mdogo wa Chama cha Mapinduzi. Chauma ni bi mdogo, wala wasijiseme wao ni chama cha siasa, hapana, ni bi mdogo yule pale. Na uchaguzi ukishafanyika hapa, wakikosa yale waliokuwa wameyakusudia, hutakiona tena hicho chama. Wewe utakuwa chama unazungumzia ubwabwa, watu wanakula ugali wa moto dona na pilipili kusonga, wewe unazungumza ubwabwa. Ubwabwa si unaopata chekechea? Sasa chama cha chekechea nane nataka akisikilize. Uwepo wa Chauma ni danganya toto kwa dunia kwamba labda Tanzania kuna demokrasia na mfumo wa vyama vingi umeimarika. Lakini Chauma kama Chauma ni chama ambacho kimesetiwa tu kama kete za kuchezea puru, kwamba umeseti unataka kuingiza kwenye poti. Hata huyu mwenyekiti aliyepatikana mtaa wa Soko, yule ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa siku za nyuma. Ni kama alishawishiwa sigombee upande wa CCM ahamie Chadema, Chauma. Wala sio kwamba ni uongozi wa Chauma wa Mbeya ulitafuta mgombea akasimama dhidi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi ndugu wa kiumeni Chadema, nakwambia kama Mbeya hii tungesimama sio vizuri yani. Hakuna mtaa ambao sisi tungeumkosa, labda Mwansanga kule na pembezoni pembeni kule. Hata CCM ile wanajua, si walikuwa wanapeana kaka. Ndio maana nasema hata anayevaa shera si anakuwa na mpambe anaishika gauni refu nyuma, sijui mashera hayo. Lakini vipi ndugu wa kiume, kuna mtu anashika suti ya mwanaume? Sisi Chadema ndo wanaume, na ndo maana tunahofiwa. Hatuwezi tukaikosa Mbeya mjini hapa. Tuliwahi kuwa na wenye viti zaidi ya 84 chini ya utawala wangu mwenyewe na wajumbe 400 karibu na 30 na kitu hapa mwaka 2000 na ngapi hiyo? 2012 ile mpaka 15. Sasa leo eti tunakosa hata mjumbe mmoja, hata mwenyekiti, useme Chauma anatuzidi pumzi sisi. Ni chama bibi mdogo wa Chama cha Mapinduzi, wao ndo wanaamua nani tumweke leo wa Chauma kuihadaa dunia. Tuweke mpira kati hapo, huu uchaguzi huu mkuu huu, tume iwe huru, tende haki, uone tunavyowanyosha. Sasa kama walipata ushindi wanaogopa nini? Tuweke tu mpira uwe kati hapa, waone tunavyowanyosha. CCM hawezi kupata mjini hapa, anaenda pembezoni huko, anaenda pembezoni huko ndo anaweza kupata kwa wanaokunywa pombe za mataputapu. Lakini mjini wanaojitambua, nani anazungumza habari yake? Leo unaona wanapigana wao kwa wao, wanaonekana wapo wengi. Ngoja waingie Chadema uone kama utawaona hao. Watu walikuwa wanavalia nguo zao kwenye ukumbi, wanatoka mlangoni wanaficha nguo kwenye rambo, wanaenda kuvalia wanapofika nyumbani. Sasa ndo tutazungumza habari ya Chadema dhidi ya CCM mjini. Ndio maana tunasema ifanyike reforms, mabadiliko ya sheria, tufanye uchaguzi, tuwape furaha dunia nzima iseme kweli Tanzania kuna demokrasia. Ndio tunachokitaka. Lakini hizi chaguzi za ujanja ujanja hizi, ndio maana chama kinachojitambua kimesema hapana, bila mabadiliko hatufanyi uchaguzi, basi hatushiriki uchaguzi. Chauma ni chama baada ya uchaguzi hutakiona, unless labda wamepewa favor ya viti fulani fulani, napo sio kwa sababu watashinda kwa kura za wananchi, watakuwa wanasema waachie hao ili waweze kuhesabika duniani kwamba kulikuwa na demokrasia Tanzania. Chauma huwezi kuanza juu ukashuka chini. Chama chenye nguvu kinaanzia kwenye misingi kabisa, chini ndo kinaelekea juu. Kwa hiyo Chauma sawa, tuwaone, lakini kama hawajashikwa mkono na CCM tuone kama kweli wanaweza kupata viti, unless Labda waachiwe tu kwamba haya ili goli kafunge, lakini sio kwamba ni chama ambacho kina misingi au mizizi kutoka chini kuanza juu. Hata tu mawakala kuwapata katika vituo, labda kata ziko 36 Mbeya, lakini pia kunakuwa na vituo zaidi kama sikosei, kati ya vituo 700 kama sio katika jiji zima. Chauma haiwezi kuwa na mawakala kila kituo, sababu hawana idadi hiyo ya wanachama watakaoweza kujitolea kwenda kusimamia vituo vya kura vya mgombea wao. Kwa hiyo ina maana CCM ndio itakuwa na mawakala maeneo hayo. Sasa ukisikia ameshinda wa Chauma kituo fulani, basi ile danganya toto kuonekana na wao walifanyaje, walikuwemo kwenye dunia ya uchaguzi. Hicho ndo ninachokiamini. Kwa hiyo Chauma ni bado sana, hawezi tu from nowhere vap kama senene za Bukoba ukasema tunaenda kuwa chama kikuu cha upinzani, sio kweli. Hilo naamini hivyo.
Lakini naamini kupitia slogan yao wanasema na ubwabwa.
Ubwabwa wanakula wagonjwa na watoto teketeke, watapia mlo ndo wanakula ubwabwa. Utazungumzaje ubwabwa? Mwanajeshi unatakiwa ugangamale. Sisi tunakula dona na pilipili ya moto. Oh, ubwabwa hiyo slogan. Alafu Mbeya unapozungumza ubwabwa, ubwabwa uko kila mahali. Usangu tunalima ubwabwa, kwa hiyo huwezi kutuambia habari ya ubwabwa. Kyela tunalima mchele, ubwabwa upo unapatikana. Kamsamba hapo ubwabwa upo. Kwa hiyo unatuambiaje habari ya ubwabwa? Si tuseme dona maziwa, magimbi unakula unatafuna huku unapiga People's Power unakwenda. Ubwabwa of course ni kaslogan ambako alikanzisha mzee Hashim Rungwe, lakini hakana mashiko kusema kweli katika chama ambacho nataka kukitambulisha kwa watu wenye nguvu zao. Ndio malengo yao makuu, kumuinua Chadema Chauma aonekane ni chama cha upinzani mpaka kuja na fujo za chopa na nini. Wana mtaji gani wa kukodi? Hata magari tu ya kawaida kukodisha kufika Ileje hawana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni katika kuihadaa dunia kwamba kuna chama kipya kimejitokeza ambacho kinaweza kushiriki uchaguzi. Sasa Tanzania kuonekane kuna demokrasia. Ukweli unabaki pale pale, Chauma ni chama tu cha mlipuko kama vile ugonjwa wa kipindupindu au kitu kingine. Kilikuwepo ndio, lakini ujio wake ni mlipuko. Na chama cha mlipuko huwezi kusimama na Chama cha Mapinduzi. Kama kweli uko umesimama, Chauma haiwezi kutoka from nowhere ikawa ngangari kusimama na CCM, sio rahisi. Chama pekee ambacho kinaweza kikasimama na Chama cha Mapinduzi, ukiondoa ACT Wazalendo ambayo na yenyewe imekaa muda mrefu, lakini bado haina zile nguvu kila mahali, kila jimbo ikafanana na Chadema. Kwa hiyo chama pekee ambacho kina nguvu ya kuisumbua na kuitoa madarakani ni Chadema pekee yake, na ndio kinachoogopa. Kwa hiyo Chauma anyway ilikuwa ni plani kwamba at least kionekane ni chama kinachoweza kuleta upinzani nchini, lakini akijatimiza yale yani akijafikia malengo yale ambayo kanaweza kuihadaa dunia kwamba ni chama cha upinzani kina nguvu. Chadema mpaka kufika hapa nafikiri imepambana zaidi ya miaka 30 kama sikosei, ndio nguvu ilionayo hivi sasa. Sasa Chauma hata miezi 6 haina, unataka kusema ina nguvu inaweza kikawa chama kikuu cha upinzani? Ni genge tu la masera wamejiorganize, wapiga finga mjini, ambao double taban, tabani mbili zile, wajanja wajanja ndio wamejiorganize, wametengeneza, wamejimobilize namna ya kufanyaje kupiga piga tu hela na kuona waende kwenye uchaguzi. Ngoja tuwatizame, lakini ukweli lazima ubaki pale kwamba hata wao wanajua kwamba ni makanjanja tu ambao wanataka kuvusha kipeto. Kwa hiyo tuna staili ya kuvusha kipeto kwenye mambo ya kiuchaguzi, basi hawa jamaa ndo wanavyoenda. Sio strong, ingawaje kina wanachama fulani ambao ni nguli, lazima nikiri hivyo, ambao wametokana na Chadema, lakini bado watu huku mtaani wanawatafsiri tofauti kwamba katikati ya mapambano makubwa na magumu Nyie mnaruka kwenda kuanzisha chama kingine alafu mnasema mnakunja ngumu, mko strong. Huu ni kudanganya, ni kuupiga ngumi upepo. Hicho kitu si sawa. Mimi naamini hicho.
Hii ni Knews habari.